La Darajani, moja ya maeneo yenye historia na shughuli nyingi za kibiashara mjini Zanzibar, sasa limepata mwonekano mpya na wa kuvutia kufuatia maboresho makubwa yaliyofanywa chini ya uongozi wa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi. Kupitia mpango wa uboreshaji wa miundombinu ya masoko ya jiji, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imekamilisha awamu ya ukarabati na ujenzi mpya wa soko la Darajani, ikiwa na lengo la kuwapa wafanyabiashara mazingira bora na ya kisasa ya kufanyia shughuli zao.
Ukarabati wa maduka haya na sasa hivi tofauti. Sasa hivi maduka kwanza yako katika kiwango kizuri na mpangilio mzuri, ila mara ya kwanza hayajawa katika mpangilio mzuri na hayakuwepo majengo kama haya, bali kulikuwepo na makontena tu yamepangwa kiasi kwamba ilikuwa haileti mandhari mzuri katika jamii pamoja na katika huu mji.
Hapa zamani maduka haya katika hali iliyokuwepo ni hali design ya makontena yalivyo.
Yaani mazingira ya nyuma na sasa hivi, kwa sababu nyuma maduka yalikuwa hayako sawa ki direction. Unajua maduka yalikuwa hayako sawa ki direction, kwa hiyo inafika wakati mtu mpaka kumpa direction ya kufika sehemu husika inakuwa ngumu. Lakini sasa hivi unaona plan ya maduka jinsi yalivyo, yako sawa, mazingira yako vizuri. So of course hata mfanyabiashara pia anakuwa yuko uhuru na mnunuzi pia yuko uhuru, yani kila kitu kinakuwa kiko sawa yani. Kwa maendeleo yako vizuri kimaduka, kibiashara, kiwatu, kimzunguko, yani kila kitu kinakuwa kiurahisi zaidi. Unajua kila kitu kiwa kwenye plan na urahisi wa mambo yanakuwa yapo katika urahisi. Kitu kama hicho.
Rais Dr. Mwinyi kupitia mradi huu ameonyesha dhamira yake ya kuinua sekta ya biashara ndogondogo kwa vitendo, ikiwa ni sehemu ya ajenda yake ya kukuza uchumi wa watu wa kawaida.
Tunakaa hata wiki hatuuzi. Hii inatokana kwa sababu na nini? Usafiri, vituo viko mbali vya daladala. Wateja wetu ni hawa watu wa kawaida, sio kila mtu ana gari yake, wanatumia usafiri wa madaladala. Kwa hiyo mtu anawaza, kwa mfano nikitoka Fuoni na kuja mjini kufuata lotion, mimi nauza vitu vya ngozi hapa, kufuata lotion, na wakati kule wapi Fuoni kuna sehemu kuna maduka kama haya. Kwa hiyo inamuia ngumu kuja huku. Kwa hiyo tumepoteza wateja wengi kutokana na hiyo shida ya kituo cha daladala. Na tunawaamini serikali yetu ni serikali sikivu, imesikia maoni ya wananchi na wanalifanyia kazi. Nimesikia wanajenga kituo hapo. Kwa hiyo nafikiri hii itasaidia pia kuongeza uchumi, hata kuongeza kipato kwa serikali, kwa sababu sisi ndio tunaolipa kodi. Kama mtu uuzi, utakuwa huna chochote cha kulipa. Kila siku utakuwa unapeleka tu nil report, nil report, kitu ambacho serikali yetu haitaweza kujiendesha. Kwa sababu sisi hii michango ndio tunaweza kuendesha, serikali inaweza kuendesha kutokana na hivyo. Kwa hiyo tunashukuru serikali imetusikia, imesikia maoni ya wananchi. Kwa kweli tunashukuru, tunamshukuru sana rais wetu Dr. Hussein Mwinyi, tunamshukuru sana, na serikali yetu, serikali yake yote kwa ujumla tunaishukuru.
Eneo la biashara lilikuwa kwanza dogo, alafu baadhi ya wafanyabiashara walikuwa hawapati sehemu nzuri ya kufanyia biashara, lakini sasa hivi kutokana na maduka kuwa ni mengi, basi watu wanafanya biashara tofauti tofauti. Ukiangalia kule huko huko kote kote kuna milango ya kutosha, tofauti na mara ya kwanza kulikuwa na maduka ni machache sana.
Dr. Mwinyi tunamshukuru sana, hali imebadilika mpaka sasa ilivyo. Alhamdulillah, tunashukuru maduka yameendelea kwa vizuri.
Unajua kimazingira ni maduka ndo kwanza, na nafikiri ya almost kama miaka mitatu miwili, mazingira ya usafi yako sawa. Ya hakuna uchafuzi, hakuna mazingira ya uharibifu. Yani mazingira ya usafi yako sawa. Of course unajua kwenye mzunguko wa watu wakosi changamoto, lakini nafikiri kila kitu kiko sawa. Ni baadhi ya tatizo vinakuwepo, lakini sio ambavyo ilivyo kama zamani. Kwa sababu zamani naweza nikazungumza swala la usafi lilikuwa liko nyuma ya, lakini sasa hivi swala la usafi liko, yani nasema ni up to date, kwa sababu saa 12 watu wanafagia. Unafahamu? Alafu tena kuna muda pia watu wanakuja wanaangalia usafi.
So alafu tena kuna mambo ya faini, kwa hiyo nafikiri usafi kidogo iko sawa. Ni maboresho tu ya hapa na pale, lakini kila kitu kiko sawa.
Zamani kulikuwa hata mpangilio ulikuwa haukuwepo. Kitendo cha kutokuwa na mpangilio mzuri inaleta usababisho wa uchafu. Lakini sasa hivi ukiangalia mandhari yanaonekana na yenyewe yanajieleza.
Hatua hii, Rais Mwinyi ameweka alama nyingine ya mafanikio katika kuibadilisha Zanzibar kuwa kitovu cha biashara kisasa chenye staha kwa wafanyabiashara na baadhi kwa mji wa kihistoria.
Maduka yakiwepo katika mazingira mazuri, si mie tu nitafurahi kuja kuona mazingira ya duka mazuri. Kuna watu sehemu tofauti tofauti, nataka niende nikaone mazingira ya maduka, nataka nikanunue biashara, nataka nikafanye hivi. Kwa maduka yakiwa mazuri, kuna vitu ndani yake vinakuwa vipo ndani yake. Kuna umo umo kuna utalii, umo umo kuna mazingira mengine, yani haiba, yani hivyo kuna vitu vingi, kitu kikuwa kitu kizuri.
Namshukuru sana baba yetu kwa pongezi tunampa sana mpaka sasa. Hali yake ni nzuri, maendeleo mazuri, mitano tena.